Ni shirika la umma na limeaminiwa linafanya kazi kubwa, ikiwemo hiyo ya hapa ujenzi wa hospitali ya Kwangwa iliyojengwa mwaka 75 ikakwama, imekuja kuendelezwa na Dr. John Pombe Magufuli mpaka hapo tunapoiona wing moja inafanya kazi. Sasa tusipokusanya, tusipolipa madeni tukawawezesha, kwa sababu hawa kuna wakati wanatumia pesa zao za ndani kuhakikisha kazi inakwenda, japokuwa serikali inatakiwa iwape pesa kama hivyo wamewapa tenda kufanya hiyo kazi, wanatakiwa kuwawezesha ili waweze kufanya kazi. Lakini kwa maana tu ya kutaka pia kuwa waadilifu kwa maana ya uzalendo wa taifa lao, wanachukua mapato ya ndani wanakwenda kufanya kazi ile isisimame wakati wakisubiri pesa yao walipwe. Sasa kama hatulipi madeni, itafikia mahala National Housing pia watashindwa kutekeleza majukumu waliopewa. Katika mradi huu ambao unaendelea, ziliombwa bilioni 14 kwa ajili ya kazi hiyo, ambazo ziliidhinishwa ni bilioni 12, lakini zilizolipwa mpaka leo ni bilioni 8.4. Bado kuna pesa nje ambazo zinatakiwa kulipwa National Housing bilioni 3.5. Sasa kama hizi haziji kwa wakati, alafu madeni pia hayalipwi, hawawezi kujiendesha kwa namna yoyote, wala hawawezi kusubsidize kwenye maeneo ambayo wanakuwa na kwama, wanaweka hela yao kidogo, alafu baadaye wanaendelea, wanalipwa, wanaendelea na kazi yao. Sasa niombe pia operation inayofanyika kwa madeni ya kawaida, operation hiyo hiyo ifanyike kwa nyumba za National Housing walizopanga. Wale walioshindwa kulipa kwa mujibu wa mkataba wao pia fanya msako waweze kuondolewa, wenye uwezo waingie waweze kulipa. Lakini usimuondoe kwa kukurupusha akaondoka alafu akapotea na ile pesa ukaikosa. Hakikisha unapomuondoa unaweza kukusanya pesa yako kwa njia ya kisheria ambayo itarahisisha wewe kukusanya pesa zako.